Ndugu zangu, ukinipa nafasi ya kuzungumza leo, na kwa sababu wako wengine wanatusikiliza kutoka nje ya nchi, nisingependa tuonyeshe nchi yetu tuna matatizo mengi. Sisi tumegeuka kuwa mwalimu wa usimamizi wa sekta, na aliyefanya haya yote jamani, Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na mimi ningekuwa nimekaa huko, makofi hayo mliopiga ningepiga zaidi. Rais Magufuli, Rais Magufuli, utawala wake huu msipoutumia vizuri kujiletea maendeleo. Narudia tena, ikiwa fursa hii aliyoitoa Mheshimiwa Rais kwenu wachimbaji wa madini nchini, kama hamtaitumia vizuri kujinufaisha, mkaichukua fursa hiyo kwa ajili ya kufitiniana na kupigana majungu na kuhasimiana, nataka niwaambieni itatuchukua miaka mingi sana kuimarisha sekta hii. Sisi Wizara ya Madini tumeambiana tunataka tuondoe urasimu kwa wachimbaji wetu. Mtu mwenye haki ya kupata leseni apate hata bila kumuona. Tunaondoa rushwa kwenye sekta yetu. Mtu ambaye anataka rushwa ili aweze kumhudumia tupate majina yake. Na sisi wengi wanaofanya hivyo hawako kazini hivi ninavyozungumza, wengine hawako kabisa wizarani. Tunafanya hivyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wizara hii inakuwa na uwazi, wizara hii inakuwa na biashara yake inafanyika bila watu kuamini kwamba mpaka uende kwa mganga wa kienyeji kwenda kuaguliwa ndio uweze kupata madini. Nimeona mmoja hapa amezungumza, hata hao waganga wa kienyeji nao tuwadhibiti. Tunawadhibiti vipi? Tunawadhibiti kwa sababu hatujapata fursa nzuri ya kuwafanya wachimbaji waamini huku kuna uhakika zaidi kuliko kwenda kwa mganga wa kienyeji. Kwa sababu mganga wa kienyeji anachokupa anakupa confidence, chimba hapo, na ukichimba ukapata, kesho utarudi. Akija mtu mwingine ukamwambia mganga halipi, hutamuelewa. Angeenda GST akasema chimba hapa ukapata, kesho utaenda kwa GST. Sasa GST hayupo, STAMICO hayupo, ataenda kwa mganga wa kienyeji. Nataka niwahakikishieni, Rais John Pombe Magufuli yuko tayari kuwahudumia, na sisi wasaidizi wake tuko tayari kuwahudumia. Tena kama kuna mtu yeyote ambaye anastahili kusifiwa, sisi msituambie jambo lolote la pongezi. Pongezi yetu sisi ni kuona nyie mnafanikiwa. Pongezi yetu ni kuona nyie mnafanikiwa. Tukiwaona nyie mna trade biashara, hakuna kitu kinanipa raha mimi. Nikienda kwenye database ya gold exporter wa nchi kutoka kwa wachimbaji wadogo, namuona Mtanzania. Hicho kinanipa raha hata kama simjui kwa jina. Na hiyo ndio furaha yetu ambayo tunatamani itokee hapa kwetu. Nichukue nafasi hii kwa kumalizia, niwashukuru sana wale wote mlioshiriki pamoja nasi mwanzo hadi mwisho. Nataka niwaambieni yale maazimio 17 yote tuliyoyatoa hapa tunaenda kuyaratibu vizuri. Yako mengine yanahitaji marekebisho ya sheria, yako mengine yanahitaji tu uamuzi wa kiuongozi. Yale ambayo yako kwenye mamlaka yetu hatutamaliza wiki mbili tumeshayarekebisha. Lakini yale ambayo yanahitaji sheria tutaangalia, tutawasiliana mamlaka nyingine tuziangalie sheria hizo ili tuweze kuleta nafuu kwa wachimbaji wetu, na mwisho wa siku tukija kwenye kongamano jingine tuwe na mambo mazuri zaidi kuliko ilivyokuwa hivi sasa. Naomba na mimi niwashukuru sana wale wote mliodhamini mkutano huu, amewataja katibu mkuu, lakini niwashukuru sana vyama vyetu vya wachimbaji wadogo mikoa yote nchini kwa kuja na wawakilishi wenu hapa. Na kwa namna ya pekee nimshukuru sana rais wetu wa FEMATA John Bina, ambaye pamoja na kamati yake wamekuwa bega kwa bega na sisi. Nimeyasikia mengi ya wachimbaji wa madini yanayosafishwa kwa bulk, mnahitaji kushusha kwa 30%. Lakini nataka niwaambieni hata 60% haikutoka hewani. Ni bahati mbaya hatuambiani ukweli. 60% yalileta nani? Tuliwaita wadau tukawaambia kwa kiwango gani mnaweza kusafirisha 60%. Kamishna huyo hapo mlitoa nyewe wenyewe. Kama leo mnaona haitoshi, mchakato upo, serikali ipo kuwasaidia Watanzania, twende mbele, sio kuwakwamisha. Kwa hiyo nataka niwahakikishieni tutayafanyia kazi. Niwatakieni kila la heri mnaposafiri kurudi nyumbani. Mnaporudi nyumbani kwenye mikoa mbalimbali, wale mnaoendesha magari muendeshe kwa polepole, mtafika. Mungu awalinde, awatunze. Na mimi dua yangu na sala yangu kwenu nyote, Mungu awape afya njema, awakinge na maradhi, awaimarishe kwenye biashara zenu. Tukikutana hapa tuzungumze habari njema za mafanikio ya sekta ya madini.
Mkifanikiwa nyie, sisi tumefanikiwa.